Haya mwanangu.
Samahani.
Bila samahani.
Nilikuwa naomba mama unikutanishe na mwanao Limu.
Haina shida.
Lengo langu nataka nijue mama kama atanisamehe au la. Kwa sababu lengo langu mimi kutoka kijijini kuja hapa ni kumwomba msamaha na niishi naye kama hapo awali. Lakini yeye anavyoonyesha simuelewi mama. Kwa nilikuwa nahitaji tu nijue moja kama atanisamehe au vipi. Na kama ikitokea mama hajanisamehe basi hata msijali kuhusu swala la nauli. Mimi nitajua mwenyewe nafanyaje. Nitaondoka tu.
Sawa mwanangu. Lakini naomba twende kesho, kwa sababu leo kuna sehemu naenda mwanangu. Sasa mwanangu, ule mfuko wako ule mwanangu uliokuja nao, naomba uache, uchukue lile begi lililopo ndani pale, uondoke nao.
Jamani, mama wangu asante.
Mwanangu. Haya mwanangu. Haya. Haya. Haya, haya. Njoo.
Mjukuu wako kafanya na mama yake.
Njoo. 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 Mamako kasha kukimbia.
Ya, mama.
Ndio mwanangu.
Karibu.
Haya, asante mwanangu.
Safi, shikamoo.
Marahaba za hapa.
Sasa mama unakuja yani hata upigi simu ufanye nini? Kama ungekuja ungenikuta sipo.
Mimi najua tu nitakukuta mwanangu, sina kujua.
Mwana. Haya mama, za wapi?
Ah, natoka vikoba mwanangu.
Eh?
Mm.
Mtoka kuchukua hela?
Hapana. Kurudisha marejesho. Najua nishachukua mzigo tangia
Haya.
na nishautumia wote.
Ah, mama yangu, niambie mama yangu, umenikuta mtoto wako niko bana, nimetulia tu hapa nawaza na kuwazua.
Mwanangu. Nilichokifuata hapa, mbona sijakuona kwenye ndoa ya Msondo?
Jamani Msondo, unajua nimekusubiri sana eh? Basi nikajua kwamba uje.
Unataka kusema Msondo ameoa?
Msondo kaoa. No, hajakwambia?
Sijui. Mimi sijui kama Msondo kaoa na hajaniambia chochote. Alafu Msondo anajua kama mimi na yeye yani shida la lake langu, langu lake. Lakini mimi hajaniambia. Wewe ukakwambia nani? Kakualikeni?
Ndio.
Na mkaenda?
Ndio tumeenda. Sasa ilikuwaje hajakwambia mwanangu?
Ah. Kwanza hapo kidogo umenichanganua mama hapo. Yaani nimeshindwa hata kuelewa. Kweli?
Sasa tutakuwa labda au atakuwa kasahau labda.
Ah, hamna shida. Sijui, yani sijui. Sijui kuna sintofahamu hapo ila nitajua.
Ndo nimekuja. Niambie.
Sawa.
Mimi si gauni jamani.
Ndio. Ngoja kuonyeshe kitu.
Sasa mwanangu, tuachane na hizo habari za ndoa. Kingine, Wena alikuwa na omba msamaha.
Mama, umeshaanza. Sasa mamangu, au mambo ya Wena. Sisi tulishazungumza tukapanga sijui tumpe nauli aondoke kwao. Leo hii tena mambo ya simu. Unanigeuka.
Unaona? Nitapendeza eh? Bana, nitapendeza.
Yaani unajua mimi umenipigia simu. Nikajua unaniitia nini? Sasa mambo hayo kunipigia simu kuja kukutana barabarani kweli?
Ushaanza gubu lako tena.
Hilo swala mama tulishalimaliza. Kwa mimi hapa nitafute nauli, nikipata nauli tumpe nauli yake arudi nyumbani kwao. Ili mama, ina maana nyinyi hamna kumbukumbu, nyinyi mmesahau yule msichana kitu alichokifanya.
Kwani wewe si nimekwambia umsamehe?
Basi haya. Achana na swala.
Mimi naondoka basi, maana tayari ushanianzia mafaili yako. Wewe yani wewe ndio maana nakwambia yani wewe. Wewe haya.
Sasa mama,
Kwani nimekosea?
Wewe huoni? Mazingira sio rafiki.
Unataka harusi uitaki?
Sijakwambia kwamba sitaki au naitaka. Ila ipo hivi, sehemu uliponiitia na hicho ulichokuja kunionyesha sio mahala pake. Mimi nilikuwa nafanya kazi zangu ujue kule. Hemshika bana, mimi niende.
Ndio naondoka. Naongea na wewe hutaki kunisikiliza. Maana yake nini? Kumbuka kwamba mimi mama yako. Utakuwa hivyo hivyo na ujinga wako.
Klasi saa 7 mchana. Hata vitabu vyenyewe vya dini vinasema kama tuwasikilize wazazi wetu mambo yetu hayanyoki. Sasa mama, kwani kapatwa na nini? Yaani tumepanga vitu vizuri kabisa. Kanigeuka. Wewe mama mwalimu wewe.
Sio lazi kitu gani? Yaani mimi naongea na wewe hutaki kunielewa. Haya. Sana wewe wako.
Basi niambie tutakutana wapi?
Sawa, nitakupigia simu. Acha mimi niende.
Habari.
Salama, karibu.
Asante. Samahani nimekuingilia hapa. Wewe ndo mwalimu?
Na mimi?
Eh.
Hapana, sio mwalimu.
Wewe. Wewe ndo mwalimu? Ha? Hebu jibu, sinaongea na wewe, wewe ndo mwalimu?
Kwani brother vipi? Ni mdogo wako?
Huyu ni mdogo wangu.
Nisikilize brother, nikwambie. Mimi huyu binti namjua vizuri sana. Tena sana. Na mara nyingi amekuja hapa nyumbani. Sawa. Na yani ni muda mrefu sana anakuja hapa nyumbani. Na isitoshe nimemkanya huyu mtoto. Nikwambie kitu brother. Huyu mdogo wako ana mahusiano na mdogo wangu. Sawa.
Sio tusheni tena.
Hapa hakuna tuition.
Samahani. Huyu ameniambia kuwa anasoma tusheni. Sio, umenielewa? Anasoma tusheni na tusheni hiyo anafundishwa peke yake na anafundishwa nyumbani kwa mwalimu. So mimi huyu nimemleta, nimembana. Leo amenileta hapa.
Nisikilize brother, nikwambie. Huyu mdogo wako nimemuonya muda mrefu. Usimtafutie shida mdogo wangu. Na hata pia mdogo wangu nimemuonya. Au sio binti? Si nimekuonya mara nyingi? Wai tena unaleta shida hapa? Eh? Brother, sikufahamu unifahamu. Sawa. Ila mimi nachoomba ungemuonya mdogo wako. Na hisi ingekuwa vema zaidi. Kwa sababu mdogo wako ndo anakuja hapa. Na mdogo wangu tayari nishamuonya. Sasa Sijui shida iko wapi hapo.
Wewe ni mwongo eh? Yaani ina maana kumbe kila siku unaongopa nyumbani. Unachelewa kurudi, unasema una tusheni, sijui umefanya nini. Yaani mimi nilikuwa nashangaa. Tusheni gani wewe wazazi wako wajui? Tusheni gani hujalipiwa? Tusheni gani peke yako? Tusheni gani nyumbani kwa mwalimu? Tusheni gani? Tusheni gani? Wewe mbona wewe una tabia gani? Ina maana wewe ni muongo. Eh? Wewe unataka shule au unataka mahusiano? Naongea nawe nijibu. Bro.
Yes.
Nisamehe sana. Nakuomba kitu kimoja. Nakuomba muonye mdogo wako. Mwambie namtafuta.
Okay.
Nisikilize samani bro. Mwambie namtafuta. Ama zake ama zangu. Anaikaribia miaka 30. Sijui ushanielewa?
Ya, ni vizuri kwa sababu kama unavyosema ukicheza pati yako na mimi nitacheza pati yangu.
Namtafuta.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo nyumbani. Ondoka hebu amka nyumbani. Wewe tena kwa mtoto wako. Mimi nakwambia kila siku wewe shule kitu wewe sio unasoma tusheni, ile ndio tusheni. Eh? Naongea na wewe ile ndio tusheni. Eh? Ile ndio tusheni. Nakuuliza ile ndio tusheni. Ndio maana nilikuwa nakwambia ni muongo. Kumbe hakuna mwalimu wa tusheni, hakuna nini, kuna danganya, kuna kumbe toka toka toka. Wewe kila siku tu tusheni tusheni, unasoma tusheni wewe. Mama! Njoo, njoo, njoo. Mama! Mama toka, njoo muone mtoto, umeona?
Kuna nini wanangu?
Nilikuwa nakwambia hakuna tusheni, hakuna nini. Yaani mtoto mtoka toka. Nenda zako ndani. Kuna kuja huku, umesikia? Kaa naye ndani na ninakuja. Nisikilize, nisikilize mama, nisikilize. Narudi dakika 2 3 na nikija nakuja kumalizana naye mpumbavu huyo. Umesikia? Aseme kama anataka tusheni au anataka shule au anataka mapenzi. Mwambie huyo mtoto nitakuja kumuumiza huyo.